Hiyo mjomba lazima uende kule ukaongea na Anko Bingwa.
Sasa Anko Bingwa hata hataki, yani hataki sasa. Sasa nimeambia niongee naye.
Labda yeye anahisi unataka kuongea kuhusu mwanao.
Hamna. Sijajua lakini
Yaani jana haukuwa sawa kabisa.
siku sawa jana juzi leo ndo nikasema nijicontrol, Anko Bingwa akija niongee naye. Sasa namuona mtu da, yaani mwanangu kabisa.
Kuna vitu vinatoa kwenye mood sana. Kwa mfano kama mimi kiukweli nilikasirika sana jana ule ugomvi ule. Kitu kinachonikera mimi kwenye maisha yangu huwa ni matusi yale. Mjomba, mimi sipendi matusi. Of course na mimi wanatukana, lakini wanaangalia kwenye utani.
Nimefikiria hivyo nini mwanangu Sawashroom?
Naam?
Umesikia?
Eh?
Hii hapo ulawiti, si?
Eh.
Kwenye ulawiti sinaona kama vile sina neno fulani hivyo sababu kali au unaona?
Ni neno sahihi kabisa linatumika.
Ni neno sahihi ila yaani mimi hivyo nini mwanangu sinaonaga hata kwenye taarifa za habari sasa wanasemaga kuna kijana ameingiliwa kinyume na maumbile.
Eh.
Sasa hivyo nisa kuona wanasema hivyo sasa. Si ndio?
Yeah.
Ndio wanasemaga hivyo ni kinyume na maumbile.
Anasemaje?
Ukisema sasa ulawiti ndio si ni neno ila ni neno kama tusi, kuna mtu anaweza akaitathmini kama tusi. I don't know, sijui lakini ndio neno sahihi.
Ulawiti ndio neno sawa kwenye kupeleka kwenye media, kwenye taarifa, kwa sababu tafsida tayari ushaitumia.
Okay, kwenye taarifa kisha nani ni tafsida tayari ishatumika.
Maana ya kihuni ndio ile ya kwetu ile.
Okay,
Kuna
Ulawiti maana yake kwamba umemfanyia mtu kitu, umemfanyia kitu kitendo kibaya.
kitendo sasa kuelezea ulawiti. Unajua ulawiti ni kama tafsiri ya neno, sasa tafsiri lenyewe ile. Kama nini wanaita sijui. Kwa hiyo ukitaka sasa kuielezea ulawiti, kuna wengine hawaelewi.
kuingiliwa
Kinyume na maumbile. Kwa hiyo mjomba lazima tuizungumzie, na bado mimi nitaongea naye. Jana nimeongea naye lakini naona hanielewi.
nani?
Sophie. Unajua kuna sheria pale inasema, sijui kama waga wanazisoma au mmezitoa. Kuna sheria inasema kumdhihaki au kumkosesha mtu amani ni kosa. Mmeitoa hiyo sheria?
Ipo.
Ipo.
Ipo hiyo.
Sasa hiyo haitakiwi.
Sasa unajua.
Sababu hata umekosea kweli, yani hapo ndo sawa. Mimi yani kama hivyo tumekaa mimi na wewe hivyo tatu. Akipita hapa anahisi tunamsema. Yaani hapa tupokaa hivyo watatu hivi. Tuna discuss vitu kama hivyo msingi.
Ndio maana mimi mjomba.
Yeye anahisi tunamsema. Sasa mimi yani mimi hata muda naye sina hata kumsema gani hata sina hata time.
Mbona hata jana kutwa nzima tumeshinda shinda wote lakini hakuna mtu aliyefanya nini.
Wewe unashinda naye, unashinda naye, unasema unamuongelea.
Sasa tunamuongelea nini kwani? Yeye sio content, tunamuongelea nini?
Yaani sijui hata kwa yaani kanishikilia mimi ndio sielewi.
Sababu yeye anavyodai ni hivyo, lakini sasa mimi kila nikikaa sijawahi kusikia unamdisi.
Yaani mwanangu wewe unajua mimi nawaza vitu vingine kabisa. Mimi nawaza nachezaje game langu, na hata tunaongea point gani. Huyu kila siku tunakaa hapa tuna discuss. Ah basi sawa, mimi sina kuongea na wewe popa. Kwa nini wewe akusemi unamsema? Au mimi namsemaga peke yangu nyumba nzima. Yaani mradi tu wewe kanikaliamia hapa kuone.
Kwa sababu sidhani kama hata sijui Anko Bingwa kama anajua. Kwa sababu kuna vitu vinatengenezwa.
Sielewi yani. Nachoka mwanangu.
Sasa kama wewe upo mjengoni, mimi nikiongea na wewe ni kosa na mimi nawekwa kutikao. Sasa tutafika. Tutafanya vitu vya maana jamii deliver. Na mimi ni receive. Wewe unaweza ukiwa huko sawa ukapeleka kitu kizuri kwenye jamii.
Huwezi kupeleka, sasa utafanya nini sasa?
Utabaki unajikunyata kunyata tu kwenye mavitanda kila saa.
Bingwa, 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 bingwa.
Bingwa Season 2 Day 64. Day 64.